Subscribe, like Radio 360.
Ni mechi moja ngumu sana hiyo kwa Morocco. Yaani ile fainali itakiwa ifanyike Mkapa hapa, lakini afanyika ugenini kuna ardhi ya Morocco ambao ni mabingwa wa figisu. Kutoka kushuhudia kwenye AFCON juzi hapa. Ni mabingwa wa figisu. Ni mabingwa wa roho mbaya. Kutoka kushuhudia hapa. Kwa ndio mechi ambayo Yanga Afrika takiwa akacheza katika uwanja ule wa Morocco. Mimi sipi 50% Yanga kwenda kushinda mechi hiyo. Naipa 30%. 70 nampa mwenyewe FAR Rabat. Kwa kuwa tayari ameshaona kwa nikishinda mechi hapa nyumbani goli mbili, tayari nisha qualify kuna robo finali. Hicho Mwarabu ogopa sana kijua hicho kitu. Kwamba na kuwini goli mbili naenda robo finali. Sio swala tena la Mwarabu kwa FAR Rabat, ni swala nchi ya Morocco. Kuna timu yao ya kwanza inafuzu kwa robo finali klabu bingwa. Waarabu wanaila sana katika hatua kama hiyo. Mwarabu awe na kitu mbele, lakini sio mechi na maamuzi anaweza kumaliza nyumbani. Mtu mbaya sana. Unaweza kufunga hata goli 5. Ila Yanga atakufanya kwenye mechi hii, asende kuomba sare. Asende kuomba sare. Aseme mimi leo naomba nikashinde kule. Nikafanyaje? Nikashinde. Ina maana kule wanapenda kucheza, acheze ule mpira unaitwa total football. Kwamba kila mtu atakiwa acheze, kila mtu atakiwa akape. Ina maana mechi kama hiyo akina Okello sio atakuanzisha. Kama ndo mimi siwezi kuanzisha akina Okello mechi kama hiyo. Naanzisha ambao viungo wenye asili ya kuzuia, wenye asili ya kushambulia. Maana nafasi ya Okello watakiwa weke watu kama kina Mdasi. Wakitokea pembeni, taki midfield inaitwa hiyo. Unaweka soka mbele, mbili mbele. Naweka nafasi ya Okello watoka hata Dube. Tuna soka mbili mbele Dube na Adepo. Alafu unacheza hiyo stake yako nyingine. Sababu Dube mzuri kwenye kupress, Dube mzuri kwenye kushambulia, na Dube mzuri kwenye kuzuia. Tukishambulia tunakuwa tuko wengi, Dube inaongezeka mbele. Wakati wao kina Abuya, akina Damaro, akina Mdasi wanasegea, akina Max. Kuna hata kimidfield hapo unasegea. Tayari una uwezo wa kufanyaje? Wa kupata matokeo. Na unaenda kushinda mechi. Ukikosa baki upate sare. Kama kufungwa basi ile chini ya goli moja. Moja bila. Uzuri Yanga anacheza bila mashabiki. Sababu jamaa wale hawatakuwa na mashabiki wao ambao ni wakorofi, wanachagiza timu yao ifanye fujo, machizi mpira wale. Ya tumeona wale bila mashabiki sisi chochote. Kwa Yanga ajiandae kwa kushinda ile mechi. Afanye kila kitu. Logistics ya kuandaa ile mechi ianze jana pamoja na leo. Wakisha mechi Yanga wanashinda. Yaani hiyo ndio finali yao. Mechi asifikirie mechi ya Zanzibar, afikirie mechi ile ya Morocco ndio finali yao. Kwa hali yoyote. Kwa kama akicheza kata hizo basi yatakiwa Yanga ashinde. Lakini kuna kipindi sio mwamini mwalimu peke yake mechi kama hizo maamuzi, takiwa ushirikishwaji. Mechi la ufundi na wataalamu wa ufundi kuona wanaona vipi mechi ili Yanga apate matokeo. Sababu yule atakuja kwa pressure kubwa sana kwa hii mechi ya meza mapema. Maana lazima kuna approach game ili game ianze. Kwa sababu wanamkubali sana Mr. Gamondi kwa mechi zake hizi. Mr. Gamondi. Kwa hiyo tuwezi kuzungumzia Gamondi kwa sababu ni soko cha Yanga kwa timu yote kwa mataifa, lakini ana kitu fulani hivi kwa mechi kama hizi tuliona. Kwa niseme tu kwamba mechi bado ngumu kwa Yanga.